Bonga boli inakuaje?
Ya siku inajipa vizuri bana, mambo yanakwenda taratibu tu, naona bana.
Mm. Ah, naona kama unang'aang'aa zaidi kwa maana kuna macho nne hapo.
So nikumbusha zama zangu na Kobia. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Kobia bana, Kiango anasema hizi ni kofia za Papa Wemba, wale wana muziki kutoka Zaire zamani, ikiwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ama Ulaya, lakini ndio mambo yetu.
Mm. Mm. DRC. Mm.
Unajua tumeingia katika
Mhm.
msimu wa kiangazi, joto,
Ah. Mm.
jua, vumbi, so lazima ujihami bana.
Mhm. Mm.
Unajua pia tunazeeka, so immune system ikiwa chini lazima utafute namna kudhibiti hali mzee.
Naam. Mm. Ningependa kujua kwa mtazamo wako, nadhani kuna uhasama kati ya Wakenya na Watanzania ama taifa la Tanzania na Kenya.
Hakuna uhasama, ni dhana tu kwa ama wenyewe, unajua inategemea.
Mm. Mm.
Kwa Wakenya sidhani kama kuna hicho kitu, lakini Watanzania wanaishi kwa uoga.
Mm.
Watanzania ukweli wa mambo ni kwamba asilimia kubwa wapendi wa Kenya. Hiyo saa zingine wanaiweka waziwazi tu.
Mm.
Ya ukweli wa mambo ni kwamba wanachukia. Sasa unaona hata nani amesema, nani Andrew Kibe
Mm. Mm.
Wacha nikwambie story ya Tanzania kwanza juzi.
Yes.
So 2 weeks ago, 2 weeks ago, na sijapiga hii story anyway, hata ni fiti tunabonga saa hii. So 2 weeks ago mi na best yangu akam kwa hao yangu asubuhi akiwa amelewa, akaniambia, "Ah, tutoke twende Tanzania tuka watch pool because our teams are there." So we had sent three teams there.
Okay.
Yeah, so Kenya had sent three teams to Tanzania through our club. It's called Mchana Pub and Grill, Mchana Pool Club. Okay. So see, I got carried away again kama as usual, tukaenda. So tunafika pale boda, msee anashow, "By the way, ujue sina makaratasi." Nikamshow, "Ah, wewe usio na wasiwasi, hapa boda watu pita tu."
Upita tu.
Kufika pale boda, huyu msee akaniona, akambia, "Ah, wewe pita pita." Tukapita. So we didn't get our passport stamped or anything. 27 kilometers before tufike Arusha, it was in Arusha, tukashikwa na the army. The army wakatushika and they handed us over to the police and we spent a night in the cells.
Why?
Because we didn't, hatukuwa tumestampiwa. So mi nilikuwa nafikiriaje, nikaa Uganda, you know Uganda unaweza ingia na So while I was there, I was hoping that these guys don't look at my social media.
Of course. So
So mi nilikuwa najificha tu full time, wananibongesha, because najua wakiangalia social media italipuka.
wanasema kabisa, you see, we're talking about influencers walitumwa kutoka ndio hawa.
Bro, ningeambia ndio hiyo.
Huyu YouTuber maarufu huyu.
ameenda juzi hiyo wakamuuliza, wewe unatoka wapi?
Mm.
Oh, ni wa Kenya eh?
Mm.
Wacha tuoneshe. So unaweza kuona hata response na kadhalika.
Eh.
Yaani kitu ambacho ni kama inakuzwa na system.
Mm.
Serikali ijaanza leo, ni kitu ya muda mrefu.
Mm. Naitengeza. Mm.
Yaani ile idea ya kuona Mkenya ni kama adui, ni kama stranger, ni mtu wa ajabu ajabu, yani ni kitu ambacho imekuwepo kwa muda mrefu. So ukitangamana na MTZ
Mm.
inategemea unatangamana naye kwa njia gani.
Mm.
Lakini kwao kule wapendi, hata kama Wakenya wapo, lakini wanaona tu ni kama watu ambao wastahili kuwa katika taifa lao. Yaani ni watu ambao wanajiona ni watu wajivuni, kuna wivu fulani na chuki.
Mm.
Niseme hivyo.
Ah. Sasa ile hali ya wao kuwa na uwivu na chuki kwa Wakenya, wadhani hii inatokana na nini?
Si nimekuambia ni historical, ni system, mfumo wa siasa uliokuwepo miaka ya nyuma, especially kuelekea mwaka 1975 77, wakati ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki na collapse.
Ama inatokana na makuzi? Mm.
So Kenya ikabaki na vitu vingi, ikwali ikabidi waanze upya.
Ah. Mm.
That's why Kenya imekuwa mbele muda wote against the rest.
Mm.
So imekuwa ni kutokana na masuala ya kiuchumi na kadhalika. Hata katika mazungumzo, ukisikiliza mazungumzo, mijadala mbalimbali, wale wazee wa zamani miaka 90, 90, 2000, na ukisikiliza mazungumzo utaelewa tu.
No. Mm. Naam. Mm.
Juzi tumekuwa na mchakato mzima wa kufanikisha ushirikiano na mwingiliano katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo unaweza vuka tu mpaka kwa kutumia kitambulisho.
Aha.
Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi walikubaliana, Tanzania wakagoma, unaona, East African Community.
East Africa Community, kitu kama hicho.
So ile mistrust imekuwepo kwa muda mrefu, so utalaumu nani?
Mm.
Ni system ya kisiasa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu.
Lakini kama unasema East Africa Community ili collapse alafu Kenya ikabaki na idadi kubwa ya mali ya East Africa Community, kwa nini Waganda nao huwa hawana kitu kama hicho?
Unajua pia tunaangalia mfumo wa utawala. Kenya, Uganda ni mataifa ambao wamekumbatia ubepari, kwa maana capitalism. Kila mtu na maisha yake. Tanzania ile ni nchi ya kikomunisti ama mfumo wa kisoshalisti. Yaani ujamaa.
Ujamaa.
Sasa akili zenyu zimefungamana tu, yani tunafanya, yani akili ya mtu mmoja ni kama saturation point, yani wote wana reason ki, unaona? Anavyo reason rais ndio CCM ndio mpaka kule chini majority. So system ya mfumo wa utawala ndio inasababisha mambo yote. Yani ni kama Mchina. Mchina alivyolelewa, alivyokuwa, yani mfumo wa uongozi umemfanya yani kuwa na ile usisi ama umimi. Same na Russia. Lakini unaona Marekani mtu ambaye yuko liberal.
Naam.
Anaweza ishi na yeyote, lakini MTZ, Mchina, Mrusi. So ni mfumo wa utawala. Unaona? Ndio umeweka katika hali hii. Kuna wakati nashuka katika uwanja wa ndege wa Nyerere pale. Kuna rafiki yangu mmoja tunapiga story tunacheka cheka. Dada mmoja tu kufanikisha usafi bana. Sasa zile nakaribia vinasema mnapiga kelele, hapa si Kenya, hapa si kwenu. Imagine mimi nikashindwa.
Serious.
Unajua sasa pale unaingia ujisajili, umetoka wapi?
Naam.
Nilijiuliza yani singelikuwa na majukumu ya kutosha pale. Ningepiga ndege. Nikajiuliza kwa ni nini nimekuja kutafuta hapa? What for? Hii nini maneno mengi haya, matamshi yake ni ya nini haswa? Kusudi yani mentality yake ushaona kama hapa ni airport naambiwa hivi. Huu tu ni mfano wa mtu wa kawaida wa chini.
Na sasa ukiingia kule vichochoroni kule itakuwaje?
Sasa wa kule juu. Sasa nikasema okay, acha tupige shughuli zetu. Nilipomaliza, okay, unajua mimi mama amezaliwa Dar es Salaam, sehemu za Temeke, miaka 60 na mdogo wake akafa akazikwa pale pale nini Dar es Salaam, unaona. Babu na bibi wamefanya harusi katika kanisa la Oysterbay, Mtakatifu Joseph ama Joseph, St. Joseph's.
Naam.
So miaka mingi hata familia wengine waka so kawa na tone down kidogo kwa sababu at least kuna at least kuna hiyo historia.
Naam.
Na sasa kwa yule mtu ambaye hana historia, kama Kibe huyu. Kibe amesema hawezi tamani kurudi tena Tanzania. What for? Afadhali aende Uganda, aende Rwanda, aende Burundi, aende Congo. Lakini TZ is a no.
Amesema hata waienda kulingana na kile ambacho aliwaifanyiwa.
Lakini roho kusema alikuwa lazima tuambizane ukweli hata katika mashirika kimataifa, katika vyombo vya habari.
Naam.
Wengi wa Tanzania wamekuwa na nini roho nini niseme kwamba korosho against Kenyans.
Moyo wa korosho.
Oh, Kiswahili ni chetu bwana. Wala tujue Kiswahili cha Kenya kile. Who told you kwamba ukiwa una lafudhi ya kujieleza kama Mwingereza wa England, Kiingereza cha Marekani hakina faida?
Mswahili.
Who told you?
Naam.
By the mere fact that Mwingereza yule anayezungumza kizungu cha England, unaona, UK, anaweza akawasiliana na mzungu ama mtu yeyote ambaye anatoka Marekani ama Canada. That's the most important thing. At the end of the day ni communication.
Aha.
Lakini hata katika vyombo vya habari, vio ni vya kimataifa, wamekuwa na bullying sana. Sababu Kenya bwana, I know ni ile tu vitu zingine watu wananyamazia tu, but maadamu nani amezungumzia, nadhani utawachezeshea hiyo kidogo tu sauti ya Andrew Kibe.
Ah. Mm. Ya Kibe. Naam.
Unajua Wakenya ni watu wanapenda kila mtu. Wakenya wanapenda kwanza TZ, Kenyans love them so much. Hata miziki yao karibu yote unaona watu wanafuatilia. But them they've got a mentality.
By the way, hata streams.
Na hii tutaweka wazi. Unasema ukificha mgonjwa kifo kitamtambua. Hata kwenye group kuna mwingine aliwahi niambia tunawachukia sana.
Serious.
Sasa mimi nashindwa, unachukia ndio wewe. Una faida nini?
Na hata hawezi peana sababu ambazo zinawapelekea kutuchukia.
Shauri yake hiyo ni juu yake, si mzigo ni wake, chuki ni kidonda ama wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Unaona? Mganda is easy, unazungumza are you Kenyans? Elewa watu na tabia zao. Are you Kenyans? How you Kenyans? Hata Wakenya wameenda kule, wengine hata wamekuwa mpaka raia. Kenya hii kuna watu wapo ambao wamekuwa raia wa taifa hili Ama wanaishi hakuna mtu kwani Warundi wangapi wako hapa mpaka
Ah. Wako wengi wanauza karanga, kahawa, chai, nini, vitu kama hivyo.
wanafanya biashara, hakuna mtu anawauliza. Askari wetu wamekuwa ni watu katili muda wote, lakini hawasumbui ama wakutana wanajua jinsi ya kuishi.
Naam.
Unaona? Warundi, hata Watanzania wenyewe wangapi wako Wachaga, Wapare, Wasambaa, wa dini, watu kutoka Msomo, wengi Kenya hii wamejaa.
Wasukuma wako wengi sana hapa Jogoo Road.
Wengi wamejaa Kenya mzima, watu wametapa na wanaishi. Wanafanya biashara, shughuli inaendelea kawaida. Kwanza ukisikia ni Mtanzania unasikia raha, unaona?
Kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Leila Abubakar. Najua umeshawahi gongana na video zake kwenye mitandao ya kijamii. Anasema kuwa kuna enzi fulani aliwaienda kule kambi ya wakimbizi nchini Kenya.
Yule dada huwa anajieleza, yule ametundika ni yes, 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 yes.
Ehe, ndiyo huyo Leila Abubakar. Alishangaa kupata Watanzania kule wanafanya biashara.
Kenya ni nchi ambayo mtu yeyote anaingia, mradi tu hauna uhuni, yani wewe ni mtu ambaye uko straightforward. Hutasumbuliwa na mtu yeyote.
Naam.
Utaishi na maisha ya kwende tu. Wakongo wangapi wako hapa?
Wengi sana.
Hata maeneo ya Umoja, sijui Kayole, Nairobi, nimekutana Wakongo mpaka Malindi, mpaka Kilifi, nakutana Wakongo mpaka Machakos, nimekutana pale Likoni.
Hadi Mombasa.
Kuna wakati tumekwenda kufanya project fulani pale ya utafiti.
Naam.
Wakongo wapo wanauza, hakuna mtu anawasumbua. Nimeenda Bungoma kule, Wakongomani wapo, hakuna mtu anawasumbua.
Naam.
Kuna Warundi, kuna Warwanda wanaoperate. Kwa sababu nchi dunia lazima muishi kama watu.
Naam.
Lakini Tanzania hiyo kama watabalike nchi yao, mimi hata huko sipo.
Kuna jamaa wangu mwingine alikuwa ananiambia ukienda kule, wakishajua tu wewe ni Mkenya, wanasema kuwa Wakenya ishi nao, na kama uko na kile ambacho tunachokiita tahadhari ya hali ya juu, kwa maana Wakenya huwa wanajifanya wajanja sana.
Sasa unaona hiyo ni mentality. Yaani kuna mentality.
Na unajua ni mentality ambayo imespread hadi katika asasi za kiusalama.
Nimekuambia ipo mpaka Ikulu. Ipo mpaka Ikulu. Mpaka mashinani. Labda wale ambao wametoka nje ya TZ wameishi kiasi cha wanaona kuna utofauti.
No.
Lakini mtu amekaa pale ni kama Dead Sea. Yule kumconvince ni ngumu. Wakenya bwana, Wakenya wanataka kuchukua mali yetu, kila mtu ana mali yake.
Kwa hiyo ile hali ya wao kusema kuwa Wakenya ni mandugu zetu huwa ni unafiki tu.
Kuna video niliwahi post mahali wakasema hakuna nchi ambayo imejaa wanafiki kama Watanzania. Ushaiona hiyo video? So kuwasaidia wenyewe wajisaidie, hiyo it's beyond me. Nilikuwa na uraibu, natamani, napenda kwenda TZ, lakini kwa fikra kama zile sasa unapoteza hamu. Natoka wakati fulani hapa mwaka 2010 nyimbo za Diamond zile, nenda kamwambie jinsi navyompenda mi na kama mapenzi bado. Kuna nyingine pia hapo matatizo kwetu Mbagala.
Mbagala.
Nikatoka nikaingia Arusha, nikatulia. The following day nikaosha moja kwa moja Ubungo pale, nikakaa, nikaanza kutembea moja na rafiki yangu moja pia tulikutana Arusha. Akasema mimi nimekuja tu kwa vile ni December, sina haja kwenda nyumbani, nimeamua kuja kutembea TZ mwaka 2011. Chwa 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 posta pale, tukatembea tembea. Nikasema next time nitarudi. Baadaye tena narudi. Shida. Sema wacha ikae. Nimekawia sana, afadhali nimeenda Uganda karibu mara 6. Afadhali ukifika mahali unapokelewa hawana shida, well and good. Lakini kila mahali vikwazo, na kitu ambacho kinatuunganisha kwa karibu sana kwa sababu ya lugha, unaona? Kiswahili ilikuwa easier, unaona?
Kiswahili ndio.
In fact I used to feel more closer to TZ, ukaribu zaidi na Tanzania than Uganda.
Than Ugandans.
Lakini sasa kwa vile wametusukuma tuondoke, afadhali huwezi ng'ang'ania mahali mtu akupendi. Sasa afadhali nipinde niende upande wa pili, unaona?
Naam.
Ya, iwe rahisi. Na ndicho kichwa anachokisema hapa huyu Kibe. Yeah, it's a mentality. Utapata ni wachache ambao kidogo wako honest, lakini wengine wanajiwekea sana. Yani mfumo wa utawala kuna ubepari na ujamaa. So ile hasira wamekuwa nao kwa muda mrefu wanaweka tu chini ya maji. Na labda pengine Mungu awajalie siku moja wawe superpower katika East Africa. Ile madharau watakuwa nayo hata haina mfano, unaona?
Si unajua huo wanasema kuwa Wakenya na Kenya, Wakenya na kizungu kizungu.
Kizungu ni lugha tu kama Kiswahili, kama Kirusi, kama Kifaransa na kadhalika. Kwani Watanzania wangapi wanajua kujieleza kwa Kiingereza? Rais mstaafu Mwenyewe Kikwete ni mzungumzaji tu mzuri wa lugha Kiingereza.
Kiingereza.
Ukiangalia Rais Samia mwenyewe anajieleza kwa Kiingereza. Ukiangalia Profesa Palamagamba Kabudi anajieleza vizuri kwa Kiingereza.
Mwinyi pia alikuwa anafanya hivyo.
Wangapi wengi kwani Kiingereza ni kujieleza kwa Kiingereza ni maajabu. Okay, mimi ambaye sijui kujieleza kwa Kifaransa inamaanisha kwamba mimi ni mtu duni duniani. Labda itawasaidia taifa maeneo yote kuwa na wepesi wa kutangamana na watu duniani kwa ajili ya mawasiliano. Of course communication is very very important, is key.
Naam.
Ni muhimu sana, lakini sasa haitoi thamani ya mtu.
Naam.
Unaona, haitoi ama kupoteza thamani ya mtu.
Naam. Ya mtu.
Yeah.
Lakini sasa tukimalizia malizia hiyo issue nzima, unadhani kuna wakati fulani tutakuja kukaa tu chini na kujitathmini ama tupate kujua hali halisi jinsi tunaweza leta utangamano kati ya Wakenya na Watanzania na vile vile Waganda, yani tuwe katika ule mfumo ambao unakubalika kote, ambapo unapata kama Mkenya anaingiana na Mtanzania, Mtanzania anaingiana na Mganda? Kwa maana kuna jamaa fulani alikuwa anaongea akisema kuwa mtu ambaye si raia wa Tanzania hawezi ruhusiwa kununua shamba kule au nyumba. Lakini hapa Kenya naye kuna Watanzania ambao wako na mashamba, wako na properties, vitu kama hivyo.
Yeah, unajua kila nchi na sheria zake. So kama sheria ya Tanzania iruhusu, well and good, hatuwezi ingilia kati.
Naam.
Lakini chuki ya kuwa nayo ya kutokuwa na sababu zote zile za ziada za kimsingi ni kitu haifai. Sheria kama imekataa imekataa, there's nothing you can do about it.
Naam.
Maana kila nchi na sheria zake.
Sheria zao.
So kama watakuwepo na makubaliano, kuingiliana, muingiliano siku zijazo, hiyo ni juu yao wale watakuwepo hai hizo miaka. Maana hata Kenyatta walijaribu, nani Nyerere alijaribu, Kenyatta kawa mjeuri. Yeye ndiye alileta hizi shida zote. Yeye ndiye alileta hizi shida zote.
Kwa hiyo shida ilianza kwa Kenyatta.
Ni Kenyatta alikuwa mjeuri na akavuruga kila kitu. So lakini nani alikuwa muungwana?
Nyerere.
Nyerere alikuwa muungwana. Hata ndio kitu Raila alikuwa anajaribu kupush ule muingiliano, unaona.
Aha.
So but anyway, pia Wakenya wana tabia zao. Hizi tabia ndio labda pengine naogopesha kiasi. Kama ni majivuno, wewe pia unaweza jivuna tu, there's no problem. Lakini sasa mambo na wizi nini vitu kama hizo ndio kitu kidogo lazima, of course kila nchi lazima ijilinde kutokana na kitu ambacho labda pengine inaleta utovu wa nidhamu na usalama katika taifa husika. But chuki isizidi, haisaidii. Maanake tukichukia hivyo pia tuchukiane ma products. Kama kuna trade, biashara kubwa ni kati ya Kenya na Uganda na Tanzania.
Biashara.
Haya mataifa sisi kwa sisi. So shida ni kwamba ni mfumo wa utawala ndio umeleta problem. So sisi tumesubscribe kwa ubepari, capitalism.
Capitalism.
Yaani ukinyakua ni mimi. Sio Kenyatta alianza kunyakua, ananyakua chochote kila anaona ni afadhali.
No.
Lakini TZ ikawa sasa ni ya wote.
Ah.
Ingawaje pia hiyo roho imeanza kuingia pia ubinafsi. Mtu ananyakua, naona hii ni sehemu yangu. Sasa watu wameanza kubaki peke yao. Labda pengine kutokana na mabadiliko hayo itawafungua ubongo hatimaye.
Ah. E bana, utatuambia unajisije kutokana na huu mjadala, kwa maana kulikuwa ama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia wakati huu. Kuna malalamishi mengi ambayo yametolewa na watu kutoka nchini Uganda na hata Tanzania na hata Kenya, wakisema kuwa wakivuka mpakani waingie nchini Tanzania wanapata kama hali sio jinsi walivyokuwa wanatarajia, na hata kuna Waganda ambao wanajihisi ya kuwa kuna jinsi wanakwazwa ile hali ya wao kutaka kuingia katika mataifa ambayo yanatengeza East Africa Community. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na hali hii na zile pembejeo ambazo wanaweza kuhakikisha kuwa tumekuwa na ile hali ya amani na utangamano kati ya mataifa ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, Bonga Tube Media na Bonga Boli TV pia ipo.
Bonga Tube Media. Hata kwenye Facebook. Kwa taratibu za michezo hizo.